Naam, au jambo na karibu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii, ikiwa unaendelea vema popote ambako unaendelea kutegea sikio na kutazama, ikiwa ni chaneli ya kwako ya The JoFa Media, tunakukaribisha kufuata matangazo yetu ya jira na wakati kama na huu, huku Banza Allen Taxis mimi ambaye na kuandalia matangazo haya ni kualika kwenda kulike, kushare na kusubscribe channel hii kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook pamoja na YouTube. Naam, acha tuangazie kimweri chetu Goma, Kivu Kaskazini, ambako waanga wa milipuko ya bomu huko MUGUNGA hawakuzikwa tena Jumatatu hii ya Mei 12, huku mazishi yatarajiwa kupelekwa hadi Mei 15. Habari hii imekamilishwa na serikali ya mkoa ikiongozwa na gavana wa kijeshi Bwana Peter Chirimwami, ambaye amesema kisa kilichopelekea sherehe hizo za mwisho za wananchi hao kutokufanyika ni ujenzi wa makaburi maalumu bado kukamilika, huku akiongeza na kusema kwamba makaburi hayo kazi yayo yanaendelea ipasavyo. Zaidi ya watu 10 ndiyo wanatarajiwa kuzikwa ambao walifariki kwenye maripuko kwenye maeneo ya MUGUNGA huko Kivu Kaskazini ambako walikuwa wakiishi siku baada ya siku. Kwa mujibu wa vyanzo kadhaa vyataja kuwa kombora hiyo imerushwa na waasi wa M23 wanadaiwa kuungwa mkono na serikali ya Rwanda ya kibwana Paulo Kagame, rais wa nchi hiyo, ambayo wanaendelea mashambulio dhidi ya jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kwa ufupi, kwa miaka zaidi ya 2 sasa huko maeneo la mashariki ya nchi hiyo, zaidi sana mkoani Kivu Kaskazini ambako waasi hao hupatikana na Ituri ambako kuna kundi lingine la magaidi la ADF ambao wanaendelea kusukuma mirindimo dhidi ya raia wa nchi hiyo. Naam, na ni vema nikukumbushe hapa kuwa ni zaidi ya siku 4 sasa toka milipuko inaendelea maeneo ya Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.